Kuna watu wameingia kwenye wito huu ambao hawakuwemo. Sasa unisikilize. Na hiyo haimfanyi Mungu kushindwa kufanya. Maana kanisa litakuwa sawa na mchungaji wao. Nataka niwaambie, kama nawaombea wagonjwa, mtawaombea wagonjwa. Kama Roho Mtakatifu anatembea kwangu, atatembea kwenu. Kama mimi naishi maisha matakatifu, na nyinyi mtaishi matakatifu. Nasema hivi, kanisa litakuwa sawa na mchungaji wake. Kama mchungaji aneni kwa lugha, wote watakuwa waneni kwa lugha. Sasa watanenaje na yeye mwenyewe haneni? Hata mkitaka kunena tena wanyamazisha. Tathmini. Alafu utakatifu. Tunataka Bwana na nguvu zake arudi. Nisikilize. Sababu ya kuhubiri ujumbe huu ni hii, kwamba sisi tumetangaza kama kanisa la TAG tunamtaka Bwana na nguvu. Na ili Bwana aje. Ili Bwana aje. Mzingatie mambo yote. Mahali pa kumwabudia Bwana pawe safi, pawe pazuri. Anasema Hagai, huu ndio wakati wenu wa kukaa kwenye nyumba nzuri, alafu nyumba ya Bwana inaharibika. Mtafakari njia zenu. Na sisi katika hilo hatuna cha kujisifia, lakini tuna kitu angalau cha kusema. Bwana, tumekujengea mahali hapo panakupa heshima, na bado tunatafakari tufanyeje pawe pazuri zaidi. Yaani hata ukifika ujaze roho kabla. Oh, haleluya. Unajua hatuna kitu tunachoweza kumfanyia Mungu kinachomfanania. Yeye ni mkuu sana. Hata Biblia inasema ili tukujengee nyumba ya aina gani upate kukaa. Hivi mbingu yake wewe unaijua? Na kuna wengine sikia, sasa unajua mchungaji mwenyewe alileta jengo kubwa hata halifanani na sisi. Unaona sasa? Jengo ni kubwa halifanani na sisi. Hivi huyu Mungu wewe unampimaje? Ikiwa barabara zake tu, barabara zake ni dhahabu safi. Milango ya mji anaojenga ni lulu safi ambazo mpaka leo duniani hazipo. Soma yale madini mama yaliyoandikwa pale. Zumari. Sijui nani? Samawi. Zabarajani manjano. Kalkedoni. Ziko wapi hizo? Umeziona wapi? Leo hii sisi tumeweka tu zege mpendwa, machuma tu zege. Unajua mchungaji kaleta jengo kubwa. Kubwa. Ajenge sasa mwenyewe tumuone sasa. Ajenge mwenyewe sasa. Sema jifanye yeye anajua, ajenge sasa tumuone. Umezira eh? Angalia, hebu nisomee hiyo nani? Fungua, chukua mic, soma hizo madini zinazoongelewa hapa.
Anasema Ufunuo 21:19, na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vitu vya thamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, wa pili yakuti samawi, wa tatu kalkedoni, wa nne zumaridi, wa tano sardoniki, wa sita akiki, wa saba krisolito,
We bwana. Akiki. Krisosoplaso. Hawezi hata kusoma Msukuma, wewe fikiria. Krisoplaso.
wa nane zabarajadi, wa kenda yakuti manjano, wa 10 krisopraso, wa 11 haikito, wa 12 emesisto.
Bwana wangu.
Na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji dhahabu safi kama kioo.
Bwana. Bwana wangu. Sasa ili utamjengea ya namna gani ifanane na kile anachoandaa yeye? Na hilo sikiliza, sio mahali anapokaa yeye hapo. Huo ni mji anaowaandalia hawa watakatifu walioko duniani. Sasa mahali anapokaa yeye pakoje? Ikiwa tu mji ambao anawaandalia nyinyi uko hivyo, pale Na haya makokoto yetu haya bado hayajafikia wewe.
Amina.
Halafu sisi tutaingia pale. Tulikuwa tunaimba zamani, kuna mji kule ng'ambo ya mto umepambwa kwa fahari sana, kwa imani tutaingia pale, tutaimba haleluya amen, tutaimba haleluya amen, amen haleluya, tutaimba haleluya amen, amen haleluya, kwa imani tutaingia pale, tutaimba haleluya amen. Uko mjini ng'ambo ya mto, haufanani na jengo lolote la PAG, haufanani na jengo lolote la Amerika. Oh, nataka niwaambie watu wa Mungu, ni wakati wa kufanya makubwa kwa ajili ya Bwana, sio wakati wa kutega. Oh, haleluya! Sio wakati wa kutega, wala sio wakati wa kujiuliza hatujafanya chochote. Hatujafanya, hatujafanya. Ni mwenzenu, wakati mwingine nikitoa natoa, alafu nasema Mungu, hivi kwani hiki ni nini hiki? Si takataka tu hii, bado sijafanya inavyostahili, sijatoa. Natamani nifanye kitu kinachoweza kumfanania, lakini atafanana na nini?